Karibu tena katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yako nzuri itwayo Angamizo. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Xavery Luoga almaarufu kama Star Xavi. Nambari zake za simu ni 06 72 49 39 94. Ikisimuliwa kwako na mimi msimuliaji wako Epiphany Laurent almaarufu kama Phany. Nambari zangu za simu ni 0687 32 77 27. Sehemu iliyopita ambayo ilikuwa ni sehemu ya 9 tulishia pale mamake Abduli akipinga vikali kuolewa tena kwa mara nyingine na mdogo wa marehemu mume wake, yani kurithiwa. Je, nini kitaendelea? Mimi sijui na wewe hujui. Jiunge nami katika sehemu hii ya 10 ili kufahamu zaidi. Hiyo ni lazima. Hutaki? Toka na hizo takataka zako mbili, peleka kwenu huko, sijui wapi.
Yule mzee wa kwanza kutufungulia kikao alikuwa mkali kweli kweli, kama pilipili kichaa vile. Nilipojaribu kuingilia, nikavamiwa na familia nzima kwa kukosa adabu. Nikatulia tuli. Maamuzi yakapita, wakashinda wao, japo walitumia uwanja wa ugenini. Idadi ya magoli tuliyofungwa ilitosha kabisa kufungiwa na shirikisho la maisha duniani SMD. Kwa kuwa wao ndio walikuwa wenye nguvu, wakashinda, walishinda. Kweli siku zote mwenye nguvu muite power, kama Waswahili wanavyopendelea kusema. Baada ya kutuzidi nguvu na kiongozi wa upande wetu alikuwa wa kike, tukasalimu amri. Tulikubaliana nao tu, kwani hatukuwa na cha kufanya. Wakatuacha nyumbani hapo na wote wakatawanyika. Ndugu wote walikuwa wanaishi mbali, waliishi mbali na sisi. Wengine walivuka hadi mkoa. Kwa taarifa za awali kuwa mama na baba waliishi mbali na familia yao, kwa kuwa baba alikanwa na wazazi wake kwa kumuoa mama yangu. Wazazi wake hao walitaka aoe mtu wa tamaduni kama ya kwao na kabila lao, ambao wao wenyewe walimteua, lakini baba alikataa. Tukawa na kazi nyingine ya kumbembeleza mama, huku wote tukiendelea kuumia kwa vitendo hivyo vibaya ambavyo walitufanyia. Si mimi wala Maria tulikuwa katika umri sahihi wa kujua lipi baya na lipi jema. Maisha ya wasiwasi yalianza. Tuliishi hapo hapo, kwani hatukuwa na pa kwenda, hatukuwa na pa kwenda kabisa. Wakati mwingine niliwaza hata kama dunia ingekuwa na mlango, ingekuwa tena mlango asili ambao mtu yeyote asingejua, basi ningeingia huko na kujificha mimi na familia yangu. Lakini haikuwa hivyo. Ilibidi tupambane tu na hali yetu. Kwa maelezo ya mama alituambia kwamba yeye hana mama wala baba, wote walifariki wakati wa utoto. Walifariki mamangu akiwa mtoto. Tukabaki katika jumba kubwa ambalo kwa sasa lilikuwa kama jumba la vilio Tanzania. Kila kukicha ni kudeki machozi tu. Tuliumia mno. Tuliumia mno kwa hatua ambao walifikisha wanandugu.
Siku ya tatu baada ya kikao alikuja baba mdogo Frank. Eti alikuja kumuona mke wake na kumwambia siku rasmi yeye kuja kuishi naye. Tulimwacha ajimwage. Tulimwacha ajimwage na maneno yake. Alikuwa na maneno mengi ya kebei na kisha aliondoka. Alikuwa amesahau kabisa misaada yote aliyopata kutoka kwa baba yangu akiwa hai. Kweli dunia hadaa, ulimwengu chuja. Namchukia baba mdogo, namchukia sana. Basi ndugu mwandishi, japo kwa shida lakini maisha yaliendelea kama kawaida. Shule ilikuwa inasonga vile vile. Shule ilikuwa inasonga tu vile vile kama kawaida. Kwani ndio ulikuwa mwaka wangu wa mwisho. Ulikuwa mwaka wangu wa mwisho kuhitimu darasa la 7. Kitu kizuri ni kwamba baba alishalipa ada na michango yote ya shule. Siku zilizidi kwenda tu. Ndugu mwandishi, baba mdogo aliamua kabisa kutaka kuja nyumbani. Ulipita zaidi ya mwezi mmoja sikuona pua yake mlangoni kwetu. Ndani ya mwezi huo mmoja tabasamu la mama likarudi. Likarudi tena kama awali. Alianza kuzoea kabisa hali ya maisha ambayo iliyokuwepo kwa wakati huo. Mambo yote yalienda vizuri, japo si kama kipindi baba yangu mzazi akiwa hai. Katika biashara hakuna aliyeleta chochote wala kuelezea habari ya biashara alizokuwa anafanya baba. Labda zilikuwa chini ya mamlaka ya baba mdogo. Zilikuwa chini ya mamlaka ya baba mdogo Frank, na wala hatukuthubutu kuuliza mambo hayo. Tukabaki tu na amani yetu changa.
We Maria wewe, sidhani kama kuna shule hapa. Wewe umekaa kimasiala masiala tu. Umesema unataka kuwa nani?
Kilikuwa ni kicheko cha mama cha mwisho cha kumalizia mwezi wa furaha. Baada ya hapo akanyenyuka na kwenda kufungua mlango. Kuna mtu alibisha hodi. Akatoka nje kufungua na kurudi ndani. Alirudi ndani na bahasha. Alishika bahasha mkononi mama.
Nataka kuwa bonge la mchekeshaji. Kuna siku mtanishuhudia nipo kwenye masteji makubwa makubwa huko. Kama najiona hivi. Cheka tu stage, Churchill Show stage, up to America yo.
Jibu la mdogo wangu Maria lilinikata mbavu kwa kweli. Tulicheka sana jamani. Maria alikuwa vizuri katika kuchekesha, lakini kwa jitihada za masomo hapana. Hakuwa na ushirikiano na kitu kilichoitwa shule kwa kweli. Mbali na mdogo wangu na mimi, nilikuwa na ndoto kuja kuwa mwandishi mahiri au mtangazaji mmoja mkubwa wa Tanzania na kufahamika dunia nzima kwa ujumla. Mama alicheka, lakini hakuonesha hata jino lake. Hakuonesha hata jino moja. Macho yalikuwa bize kufungua barua aliipokea punde. Alisoma taratibu hadi kuifikia katikati. Alipofika katikati ya barua hiyo, tukamwona anasimama na kuelekea chumbani kwake. Tulikaa hapo barazani kuendelea tu kubishana kuhusu ndoto zetu za baadaye. Hakuna aliyehisi hali tofauti ya mama. Hakuna. Hadi baadaye mama akarudi na kukaa tena karibu yetu.
Hakuwa tena na furaha kama mwanzo. Hakuwa na furaha mama. Swali la kulikoni lilimwangukia miguuni mwake, lakini hakujibu chochote zaidi ya kuendelea kupandisha kamasi zake. Kama zilikuwa zimelegea na kutaka kutoka bila ruhusa. Nilijua kabisa hakuna jema lililoendelea. Hata macho yake yalionyesha uvimbe wa machozi. Alikuwa ametoka kulia sana muda sio mrefu mamangu. Dennis na Maria alituita kwa majina yetu halisi, akasita kabla ya kuendelea. Wanangu, hamna chenu hapa. Alianza kuongea kauli tusiyoielewa. Tulishindwa kuelewa ilikuwa na maana gani. Kwa upole, huku akichezea nywele za Maria, kisha akaendelea, hata kama nisipokuwepo mbeleni, hakikisheni mnasoma wanangu. Msikubali kuwa na rafiki mjinga hata siku moja. Bora muongozane na shule, atawapa zawadi ya elimu. Vipi kwa mjinga? Dennis, wewe ni mkubwa eh? Maria, kama unavyomuona, usimwache mdogo wako baba, usimwache. Mama alizungumza akamaliza na kutotaka mazungumzo tena. Alitoka nje kabisa ya nyumba. Tulimchungulia tu dirishani anavyokata mbuga kufungua geti. Tukabaki na mawazo mengi sana, ambayo mengi yalikuwa ni maswali tu. Tupo mimi na mdogo wangu. Maswali yetu yalikuwa mapacha, kwani yanafanana kwa asilimia zote zile ambazo zilikuwepo mahali pale, zilikuwa zinafanana hata kama zingekuwa ni zaidi ya 100. Nani atatoa majibu? Tukabaki na huzuni zetu hadi jioni ilipotimu. Na uzuri mama alirejea. Mama alirejea nyumbani. Kile tulilomuuliza alitabasamu na kujibu, hakuna tatizo wanangu. Hatukupata ufafanuzi. Hatukupata kabisa ufafanuzi wa kile kitu ambacho kilimbadilisha kwa nyakati zile.
Naam, na huu ndo mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi nzuri itwayo Angamizo. Nini kitaendelea? Usisahau kuungana nami katika sehemu ijayo, sehemu ya 11.